Uliamua ndio maisha.
Kabisa, hii ndio maisha hadi nikufe.
Mimi nimekasirika sana, mi hadi naweza mua saa hii. Unajua naweza kuwa. Eh?
Tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Tulia, tulia.
Tuondokea hapo, kazi yako hapo ni kushinda hapo ukitufuata, unatufuata.
Sasa mtulie sasa hadi mkipigana. Hadi mkipigana kwani hadi mkipigana mnaleta issue gani?
Kazi yako hapa ni kushinda ukinifuata, unanifuatia nini?
Hadi mkipigana utapona.
Usishinde ukinifuatilia maisha yangu. Wewe fuatilia yako kwanza.
Lazima nikufuatilie juu mimi.
Unanifuatilia kwa nini?
Juu mimi nataka justice for the people. Nataka justice for the people.
Wewe uondoke kwa nyumba yangu.
Oh.
Mi siondoki,
Ha?
Mshike, mshike, mshike.
umeniharibia maisha.
Wewe niondoke kwa nyumba, utoke kwa nyumba yangu, umesikia?
Eh? Umeniharibia maisha wewe kwanza. Unajua nitakuua wewe, tukufe si wote pamoja wewe.
Si uniue.
Kuja.
Manake nishakutana watu.
Kuja hapa. Kuja hapa.
Tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia.
Si uniondokee pia wewe.
Tulia, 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 tulia.
Mm.
Tulia. Tulia.
Aliniharibia maisha. Wewe kuja hapa.
Sicheni na mimi.
Kaniharibia maisha kabisa. Eh?
Tulia.
Nitaenda wapi?
Tulia, tulia.
Eh?
Tulia. Tulia, tulia. Unajua hadi mkipigana ina haisolve kitu. Hebu songa huko, songa huko. Hadi mkipigana hakuna kitu ina solve.
Asishinde akinisumbua, utoke kwa nyumba yangu.
Sasa nikitoka kwa nyumba yako mimi nitaenda wapi saa?
Siende kwa wazazi wako ama kwa brother yako.
Si uliniharibia maisha. Nyumbani siwezi enda home. Bro hezi hataki kuniona.
Enda ongea na brother.
Mom pia yeye. Sasa nitafanyaje?
Usiniulize mimi.
Sasa nataka uniambie kwenye nitaenda na kwako mimi sitoki. Labda tufe si wote.
Sasa unamwambia aende time ushampea ukedi, umemharibia mambo ya kwao.
Mimi sitaki mtu kwa nyumba yangu.
Kai, nitafanyaje sasa?
Unajua lakini yote ni wewe umejiletea.
Mi niko nadhani yako sawa kwa sababu alikuwa na bro yangu.
Ndio maana unasikianga what goes around comes around. Yaani umeamua tu umalize watu huko.
Kabisa. Na wamaliza wote.
Umeamua tu kabisa kabisa hii ndio life.
Hii ndo life.
Unajua unafaa ufungwe.
Tinifungwa. Ah, mimi sina shida nikifungwa sasa. Baraka imefanya revenge yangu.
Saa hii sitaki kuongea na mtu. Nimekasirika vibaya sana hadi sijui kwenye nitaenda. Wazazi wataki kuniona. Sasa nitaenda wapi tena?
Ongea na brother yako.
Mi siongei na yeye. Wewe utaongea na yeye.
Tafuta mtu mwingine basi wa kukuweka. Tafuta mbaba atakuweka.
Ai. Sasa niko na mbaba zaje? Angalia age yangu na angalia hapo.
Sawa, nitakupea 10K uende Nairobi.
Wewe huko unajua age nchi yako ni ndogo ukifanya mapenzi na sister na wife ya bro yako.
Ai, si niliona tu just 20 years ni miaka kidogo sana, so niko na pia huyu ako 25.
Imagine huyu dem amegonjeka HIV in her early 20s. Unaona kama unaenda wapi?
Si ni kwa shimo tu direct, ama niende nikasambaze ama niendelee na kukunywa dawa basi.
Sasa ungekuja kumwambia lini kama hatungefuatilia hii story? Unaona guys, ndo la maana nawaambiaga mimi lazima nifuatilie chanzo na kiini. Juu dem venye nilimpata Meru, alafu nikampata Embu tena. Hapo ndo nilijua something is wrong. Sasa sikia sasa.
Sikuwa nimwambie, nilikuwa nimweke just for 3 weeks, nimpe pesa aondoke aende.
Saa niende wapi basi ukinipea pesa?
Nakupea pesa uende Nairobi, uende ujianzie maisha huko ama ukufe, mimi sitaki kujua.
Na uko wapi wenye wanakuwatch, wenye umeilala na wao wakikuona?
Hao wote wanajua nishaiwalala na wao wajua wako na ukedi. Yeah, we juanga hivyo na ujue uko karibu kukufa.
Usiwaambie mpaka jina wajue.
Jina ni Skyla. Ukiniona ujue tu uko na ukedi.
Hai.
Na wewe umelala na mtu mwingine.
Mi sijalala na mtu mwingine, nimelala na sizi yangu peke yangu.
Kwa hivyo hakuna mtu mwingine, hakuna mtu umepea HIV.
Hakuna mtu nimepea HIV.
Sasa mnapanga aje? Wewe like huyu dem anafaa afungwe.
Mimi hadi nifungwe sina shida, so long as nimefanya revenge yangu.
Mtu mwenye nahurumia ni Jaden.
Hadi tumbo naenda kwa bot leo.
Nyumba ya wenyewe.
Eh, ya Jaden naenda kwa bot leo.
Jaden, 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 unasikia mimba yako inaenda kuabortiwa.
Jaden, silei mtoto juu najua huwezi lea mtoto. Sawa?
Hey, huwezi toa mtoto, let me tell you.
Ha,
Hey, hey, huwezi mtoa.
Ni wako.
Hai, hata kama si wangu. Hata kama si wangu, huwezi mtoa.
Utamlea. Utamlea.
Si umlete nitalea. So ukitoa na unaenda njera saa hii.
Tupigie polisi.
Prison.
Wapigie saa hii. Wafikiria nashtuka.
Ukitoa nitakufuata kila mahali utaenda.
Mimi naenda kumtoa leo.
Eh. Eh, nitakuwa inzi yako kutoka saa hii.
Okay.
Eh.
Mimi.
Eh. Sawa.
Sasa mbona
Brother yako ako na ukedi, si ati venye unamtetea.
Mambo ya brother yangu haina shida, akipata apate. So si pia mimi niko nayo, si pia yeye ako nayo. So sawa.
Mtoto tunamtoa.
Sasa mtoto innocent, unaenda kwa abort mtoto innocent wa nini?
Mtoa, let me tell you.
Babake ako wapi? Mimi sijui kama babake ako.
Babake unaona kama akiona hii video atakutafuta. Alafu tumemharibia maisha.
Akitaka kunitafuta atanipata kwa kaburi.
Basi ukienda kwa kaburi uache mtoto basi. Nitalea.
Unajua Jaden ni nani?
Hata kama simjui, mtoto ni mtoto, ni Mungu alikupea. So umlete, nitalea.
Huyo ni innocent child, eh?
Sawa. Tajua, lakini sioni kama nitamlea mimi.
Lakini mbona mu decide kukufa na watu? Like it was your, hata kama tunaelewa they raped you, but some people like these ones, eh, these are innocent souls zenye umeharibu.
Mi sina shida, nikienda nitafanya judgment venye inafaa. Hadi Mungu anajua venye walinifanyianga.
Lakini hawa si hawa walikufanyia hivyo. So hadi ukisema ati ukufe na watu wako, wenye unakufa na wao, they are innocent. They don't know what is going on. Eh? You are just wasting, yani sijui guys.
Mimi nishafanya revenge yangu and that's all. Na naweza abort mtoto nikitaka.
For now umelala na wanaume wangapi? Since upate HIV umelala na wanaume wangapi?
70.
70 men.
Yeah. Different countries.
Different countries. Different counties. Hebu tuambie ni kaunti gani na gani yenye umeenda?
Meru.
Ndo wakikuona, if you see these videos na you know umelala na huyu dem, mazee wewe upimwe ama urudi hospitali uende upewe dawa before it's too late. Wapi na wapi?
Kuna Meru, kuna Embu,
Meru, Embu, currently tuko Embu.
Kuna Thika pia, Mwea, kuna Nairobi.
Thika,
Hadi huko kwetu Western ni wengi sana. Ni wengi sana hadi siwezi kumbuka zingine.
Well guys, msikia amelala na almost 70 men na hakuna mwenye alijua ako na HIV.
Na body count yangu ni mingi sana.
Obvious, body count yako ni mingi sana, obvious, eh?
Sana, sana tena.
Na maboy majuu wewe ulituambia uko bi. Madem. Madem uliuliza nini? Madem uliuliza nini?
Okay.
Maboy ulikuwa na revenge na maboy, si ndio? Hebu tusonga songa hapa kuna nini? Hebu kuja hivi msianze kupigana hapa. Madem wameingilia wapi?
Oh, mademu wale wengi ni wao wanajiletanga kwangu.
Juu ya pesa ama nini?
Eh, juu ya pesa.
Na wewe huwezi waambia.
Mbona niwaambie na ni wao wanajileta? So mimi nikileta, unaweza kataa nini? Hebu nikuulize, unaweza kataa nini?
Mimi Hawezi nipea ati nikule hivi hivi.
Eh, ukipa utakataa. So nikupe ama?
Sitaki, mimi sitaki, kwani mimi sitaki wewe.
Kila
Eh, zi mimi hata sitaki. Zi maybe upea cameraman. Wewe uko na haja.
Hapana.
We unataka pia sisi tuambukize ukedi. Ama
Si kazi yako hapa ni kunifuata, so hata wewe nikupea, hata wewe ukuange in the amongst.
Hapana, si afadhali venye nimekufuata watu wajue kweli.
Mbona wajue?
Afadhali venye tulianza hii kazi. Nilianza hii kazi juu ya watu kaa hawa. Eh?
Sawa tu, wamejua sasa, but nyi mjue tu mko na ukedi wherever you are. Hmm? Nyi mjue hivyo.
Nyinyi mko na ukedi, muendelee kukunywa dawa kama mimi. Msi give up. Hivyo ndo.
Sasa wewe unajua hata hujaanza kukunywa dawa.
Eh.
Hmm? Hata Maybe unaweza kuwa the lucky one.
Mimi nitaenda saa hii.
As soon as tumetoka hapo uende hospitali.
Eh, mimi nitaenda hosi.
Kwanza upimwe juu I think siko sure, but as long as umelala na yeye uko na ukedi.
Eh, no, hatujalala na yeye siku mingi. Nikaa just for a month.
Unajua hata kama ni siku moja. Hii ni HIV, si ball.
Eh.
Mkilala na yeye once As long as kuna zile ma intercourse nini sijui, eh? Sasa umeona, ukifanya vizuri ni wewe umejifanya. If you do bad, you do it to yourself. Wewe cheat bro yako. Ukijifanya mjanja.
Eh.
Sasa umetoka na HIV.
Hey bro, mahali uko, I'm sorry kwa venye nimekufanyia pia mom. Ukiona hii vida unisamee. Naweza taka sana kurudi home. Nikikuja na najua mtanipokea.
Lakini sasa watakupokea aje? Washajua wewe ni lesbian.
Hey, barake, si wanajua bado mi ni mtoi wao, hakuna mtu mwingine watapata kama mimi. Hata kama mi ni lesbian.
But wewe ukifanya hizi mambo haukuwa unajua that kuna yani ndo maana tuliumbiwa mwanaume na mwanamke for companionship. Lakini nyinyi mnataka kujifanya wajanja, mnaanza stories za Sodom na Gomora hapa. You will all burn in hell. You will all burn in hell.
Hey, but si nitarepent.
Burn in hell. Utarepent aje? Huwezi repent after umefanya makosa na ukijua ni makosa.
Hey, Mungu tu atanisamea. Hawezi kataa kunisamea.
Wewe sasa wewe utaacha hii tabia ama utaendelea kulala na wanaume?
Mimi juu sasa nimepata revenge yangu, I think it's now over. Yeah.
What do you plan about your life?
Nimefikiria niweke tu mtoto wa Jaden, wherever Jaden is, kuje tutalea mtoto and yeah.
Do you think Jaden atakuja kukua ukiwa na ukedi?
Hata akikataa, borake mtoto asiwahi kataa.
Na wewe utaambia watu nini?
Mi nitaambia watu nikienda kulala na mtu haki, enda ukapimwe first juu. Ukedi imekuwa kaa nini, kama malaria ama pneumonia huku tu.
Ni lesson gani umesoma kwa hii story yenu?
Lesson yenye nimesoma, kucheat si poa na kwenda ukirararara na kila mtu si vipoa kwa sababu magonjwa ni mingi sana huku.
Jesus, Jesus, Jesus save us. In a real sense Mungu ashuke tu na asitumane akuja atusave.